Kile cha naweza sema kwanza, nawaambia nawapongeza, wamecheza vizuri sana.
Wamecheza vizuri akina nani?
Kashafungwa nne huyu.
Nani amecheza
Nani amecheza vizuri?
Aziz Ki ameonyesha kipande cha, ameonyesha kiwango cha juu, lakini ameonyesha kwamba mchezaji mzuri anaitwa Nzengeli. Yuko na akili sana. Nimemkubali.
Sawa.
Nzengeli. Aziz Ki wa pili. Na watatu naweza sema kwamba Mwamnyeto amefanya kazi nzuri kule nyuma. Amesaidia timu yake. Lakini nakwambia na wahitaji, mimi narudi nyumbani kwanza. Kuna saa
Mbona kama umepoa semaji, umenyong'onyea?
Yaani unarudi nyumbani kwa maana kwamba
hapana.
Hatujakuzoea hivyo
umeshajiuzuru au
Mimi nakwambia naandaa press conference ya kusema kama nitajiuzuru au sitajiuzuru.
dozi kubwa
Kamati yangu imekatala. Ikasema mimi nisijiuzuru akingalikuwa wananihitaji. Lakini nakuahidi Yanga anaitoa bao 5-0.
Umeahirisha kujiuzuru kwa hiyo.
Mimi naita video analyst kutoka Hispania. Atakuja hapa siku ya Jumatatu. Atatuambia kwenye wamekosea na tukosoe, na tena tunataka kukosoa Young Africans mbele ya mashabiki na mashabiki. Kuna wengi hawakukuja hapa juu, uwanja ni mdogo. Unaona tumepata na shida juu ya joto. Nawaambia kule kwa joto wale ni vijana wako na umri mdogo. Sawa. Lakini nakwambia kwamba mechi ya marudio, kwanza namwaminia kocha wangu Paris na wachezaji wangu. Nina swali moja, walicheza vizuri au kucheza vizuri?
Hamna, hawajacheza vizuri.
Tunaongea football, hapana.
Ngoja tu. Ngoja basi.
Okay, moja basi.
Ngoja sasa, ngoja.
Wakupe interview, mupe interview. Mupe interview. Mimi naenda. Acha ongea naye.
Semaji, mbona kama unakimbia semaji?
Asante, asante.
Mbona kama unakimbia? Kuhusiana na swala la wewe kujiuzuru.
Vijana wako wamecheza vizuri.
Swala la vizuri wamejitahidi. Sema wewe.
Okay. Umeona aje mechi?
Wamejitahidi japo wamefungwa lakini wamejitahidi. Mmenielewa?
Mnakubali?
Semaji, sisi tunataka kauli moja tu tupate kufahamu kwa sababu ulisema kama mtapoteza mchezo wa leo utajiuzuru.
Sawa.
Kwa hiyo kauli yako iko pale pale.
Kwanza imekuwa mechi nzuri, hata kocha ameona imekuwa. Nimeongea na Gamondi, kocha wa Yanga. Naweza sema mimi sijaeba mechi ya marudio naitoa Yanga.
Sasa usiseme hivyo ndio nakufa tano.
Sikia nakwambia, sikia mechi ya marudio nimeshaleta video analyst. Kazi yake ni ya kutuambia makosa ilikuwa wapi. Yeye ataangalia video yote ya mechi afu tukosoe. Kwanza nawapa pongezi wachezaji wangu, wamefanya kazi nzuri. Wiki ijayo nitawapa vipindi nikaangalia training ya kwanza ya wachezaji wangu. Kama tutashinda nitawaambia mapema, bana ongereni sana Yanga. Lakini mimi naona wachezaji hii mechi kwanza Yanga wako na miaka 10 wachezi mechi ya level kama hii.
Ilikuwaje?
Yanga wamecheza kwenye level ya Mamelodi Sundowns.
Level ya juu, hapana Mamelodi Sundowns.
Wamecheza na National Ahly.
Mimi nilikuwa nawaza tunakumbana na Vinicius, sijui Valverde. Walikuwa wanaogopea, unaona gisi wameprepare mechi. Sasa mumeshaona Clasico Barcelona Real Madrid. Mechi ya kwanza kuna siku Real Madrid imepiga 5-0. Sasa mumeona kama sisi hatuko Simba imepigwa 5. Sawa? Sisi hatuko Simba. Mnakubali kama tulionesha hali ya mchezo wa hali ya juu. Sawa? Jumamosi ndo mimi nitafanya interview niseme kama Yanga iko kwenye hali ya juu kushinda Simba au sawa. Mimi nakwambia nikiitoa.
Unafunga takribani goli 5 na kaendelea wimbi ya 2024 kufunga goli 2 na 2024 hii kuendelea kufunga goli 1, kwa hiyo naendeleza wimbi. Kwa hiyo niseme kwamba nimemfundisha mpira na anajua kwamba mimi niko vizuri zaidi ya vilabu vyote duniani. Na yeye alisema kwamba timu ndio klabu bora duniani Dar es Salaam Africans.
Duniani duniani
Hakuna klabu yote Dar es Salaam Africans.
Bwana, unasikia maneno ya mtani wako?
Dunia Chalinze.
Sawa, vipi umeutazama mchezo lakini?
Wanajua.
Tuambie.
Wanajua.
Chama kafunga.
So
Amemwona Chama, amemwona tu.
Sijasema Chama, nasema Sema Chiba.
Uliniambia sema Na kuelezea Wapi?
Kafunga Chiba wapi?
Chiba anafunga magoli.
Sio kilema.
Chiba afungi magoli.
Kwa Simba.
Ulema akuona weka sio kilema yule.
Nani?
Kilema hawezi kufunga goli.
Sasa kamlishe Kwanza mlisha miogo kwa
Kafunga goli. Kafunga yule. Kafunga moja.
Yaani katika mashindano ya klabu bingwa bana.
Analisha miogo.
Ana goli moja na yeye.
Tuondoke.
Unawaambiaje watani?
Watani zako.
Ametupenda watani. Timu iko vizuri.
Nzuri. Hapo ndo walipokosea. Na leo sababu hii ni kwa sababu ya yale maneno. Nafikiri kama asingeongea vile tungefunga hata magoli mawili kwa sababu ana timu nzuri sana.
Clatous Chota Chama anaweka kamba yake ya kwanza akiwa na jezi ya Young African. Kama wana Yanga mmelipokeaje na mna kipi cha kumwambia Chama?
Chama ni mchezaji mzuri, mechi zipo nyingi, mimi naamini kabisa hakuna mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Chama. Hakuna timu yenye mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Chama. Si umenielewa? Hakuna timu yenye mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Chama kwa ile nafasi. Ni Yanga tu, na Yanga tuna wachezaji wa aina hiyo. Kuna Stephane Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, kuna Clatous Chota Chama mwenyewe ana uwezo huo. Kwa hiyo Yanga tu ndo anapata burudani za aina ile. Mimi naamini kabisa kwa hii Yanga ilivyo na kwa uwezo wa Chama, Chama lazima atafikisha hata magoli 20 msimu huu kwa sababu ni mchezaji mzuri na kwa nafasi yake nafikiri atakuwa top assist kwa huu msimu kwa sababu anacheza vizuri, anaelewana na wenzie, unaona pasi zinavyopigwa, anaweza kuscore goli lake la kwanza. Kwa hiyo wale walikuwa wanamtabiria mabaya Chama, nafikiri waache mapema kwa sababu aibu itakuwa kubwa upande wao, na watabaki wameduaa. Chama ni mchezaji daraja A na sio C kama wachambuzi wengine wanavyoongea.
Naam, man of the match ni nani sasa kwa upande wako? Tumeona magoli manne na yanatuchanganya kuona ni nani anaweza kuwa man of the match katika mchezo wa leo.
Mimi mwenyewe sielewi, wote nawaona kama Pacome tu.
Shukrani sana Makala.
Hapo hapo.
Yule mchezaji sio Wesu mahakamani. Yule mchezaji anaitwa Mashaka mahakamani. Kuna mchezaji anaitwa sijui nani nani mahakamani. Wachezaji wote mahakamani. Hamna timu mle. Sasa mwambieni tumemtanguliza yeye kama chambo kwenye ligi. Mwambieni aenda akakamate kiti cha dereva afu mwambieni nikitakavyorudi kidume mimi. Hatutaki lawama. Ile siti ya dereva anajulikana kaka. Kwa hiyo kumwambia mwambieni wakurungu huko tumesha hata rafiki zangu akina Aaron Limo, akina Benedict Roto, Alisante Mayala huko akina Mayunga mpaka kina Mboka Mwanamboka. Sasa hivi wanakula good time kule Marekani, wana enjoy kaka. Yaani wewe mtu aligongwa na pamba timu mbovu ile, aje nibabaishe mimi. Mwambieni VITAL'O, sisi ndio wakali wa hizi kazi. Nishamdufua kaka, tuna mbambamba sisi. Tunaendelea tu kaka. Pira hili ninaotandaza mimi. Yaani Tanzania hapa tunakaa kimakosa sana. Yaani sasa hivi tunakuwa tukacheza ligi ya Ulaya huko kaka. Yaani nakaa basi kwa sababu ni wazazi. Bwana twende kwanza tukutane Jumamosi kwenda kuwawamba tena kaka. Hii ndio pira uyangasura pira kifufundi kaka.
Mwisho kabisa na kitu kimoja. Yule msemaji wao kasema kwamba tukimfunga anajiuzulu. Sasa tumwambie vipi kama anataka kujiuzulu? Asisababishe kama kazi ameichoka kazi yake, asiseme tukifunga tunajiuzulu. Alafu yule kocha kasema Yanga haijui, Yanga wala supu. Sasa sisi tunamnywa bila hata ndimu na shombo yake vile vile. Chuma ndio amekula yule kocha. Tumemnywa na shombo yake vile vile. Hii ndio Yanga. Brother bora.